Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ambapo tunaangalia mambo mbalimbali, siasa za dunia, lakini pamoja na yale yanayoihusu Afrika. Ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kuwa je, Kenya iko salama? Kwa sababu hii ni baada ya ziara hii ya rais wa Marekani ambapo kumeahidiwa kufanyika vitu vingi sana sana, pamoja na ahadi nyingi, pesa nyingi ambazo Marekani atazitoa kwa taifa la Kenya. Na mojawapo ukianza na hii hapa kama unavyoona, US to build 10,000 foot runway at Manda Bay Airfield in Lamu. Sasa swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, je, huu ukarimu wa Marekani kwa taifa la Kenya ni ukarimu tu ule kama undugu au hizi fedha zitarudishwa, na zikirudishwa zitarudishwa namna gani? Kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo yamekuwa ni magumu sana kwa bara la Afrika, hasa nchi za Kiafrika, ni kukopeshwa mikopo ambayo unakuta inafika mahali hailipiki mikopo. Alafu mwisho wa siku wanakuja wanakuambia tutachukua kitu hiki. Sasa kwa wenzetu kama Kenya, unaona hata Wachina juzi juzi hapa, ilikuwa kama miaka miwili miaka mitatu nafikiri kabla hajaondoka rais aliyekuwepo Mheshimiwa William Ruto, no, not William Ruto, nani, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, bado Wachina kulikuwa na kitu ambacho walikuwa wanasema kuna madeni wanayoyadai hasa kutokana na ujenzi wa ile reli ya kisasa. Okay, hii ni moja. Lakini pili, angalia kitu kingine, nasema Kenya to receive K shillings ni bilioni 5.28 kutokea Marekani kwa ajili ya demokrasia, kwa ajili ya haki za binadamu na mambo mengine ya serikali hiyo governance programming. Na human rights wanazoziongelea ni mambo haya ya ushoga na usagaji, usije ukasahau hilo. Na wakati fulani mahakama ya Kenya walitaka kuamua kuwa hawa watu wa LGBTQ wanatakiwa wasajiliwe kama NGO. Sasa ni mambo ambayo watu wengi walipinga, Wakenya wengi walipinga, lakini mahakama ilikuwa imeamua hivyo, sijui nini kilienda. Hii ni ya pili. Kitu kingine cha tatu, Kenya to receive K shillings, hiyo ni 924 million from the US for the modernization and professionalization of the National Police Service. Sasa yote haya ni mambo ambayo, ili ni jambo la tatu pia, ni mambo ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Swali ni kuwa je, hizi ni fedha ni Marekani anatoa msaada au ni fedha ambazo zitahitaji zilipwe na madeni pia bado ambayo yako kwenye taifa la Kenya? Je, inakuwaje kuwaje? Ni maswali tu. Sasa nafikiri ndugu zetu wa Kenya wao wanaweza wakatusaidia, labda watakuwa wanaelewa zaidi. Jambo la nne hili hapa, Kenya orders, hiyo ni 150 M 1117 armed security vehicle from the US to arrive in September 2024. Hili na lenyewe ni jambo lingine tena la tatu. Je, swali ni ukarimu tu wa Marekani au itabidi zilipwe? Jambo la tano hili hapa, Kenya to receive K shillings 291 million from the US to improve prisons. Manake kuweza kuimprove magereza haya ya Kenya. Sasa hii yote ni fedha zinatoka Marekani. Swali bado linabaki pale pale, ni ukarimu au fedha hizi zitalipwa? Hilo ni la tano. Jambo la sita hili hapa, Kenya to receive 8 Hueys and 8 MD dash 500 helicopters between late 2024 and mid 20 yabini, ambayo ni 2025. Hilo ni jambo lingine, lakini jambo lingine hapa inaonyesha rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto Akiwa na sign deal for K shillings 477 billion usahihi Nairobi Mombasa Expressway project ambayo itakuwa na, wamesema itakuwa na njia nne ambazo ni dual carriage, na wanasema itachukua miaka 3 mpaka 4 kujenga na ita reduce muda wa kusafiri, yani masaa 4 mpaka 5, yani utapunguza muda wa kusafiri. Ni maendeleo, lakini swali linabaki tu pale pale. Je, ni ukarimu tu au ni nini? Jambo lingine hili hapa, anasema US to gift Kenya K shillings ambayo ni bilioni 3.2 kwa ajili ya programming za elimu for grade 1 to 3 learners. Bado tunarudi tu pale pale, maendeleo ni mazuri, lakini je, tunarudi tu pale pale, ni msaada au ni mkopo au ni nini kinachoendelea baina ya Kenya na Marekani? Haya, nikupeleka kwenye jambo lingine hili hapa. Anasema Kenya pia itapokea fedha za Kikenya K shillings 561 from the United States of America for anti-corrupt. Unaona, haya ni mambo ya kupambana na rushwa. Yaani watapokea tena hizo kwa ajili ya kupambana na rushwa. Ni hela nyingi, billions of money kwa haya yote niliyoyataja, na bado mengine bado naendelea kukuonyesha hapa mwana ukuu wa Mwafrika ili tuweze kujua. Kwa ndio mambo ambayo sasa yametaka, kuna ndugu zetu wametaka niweze kuliangalia hili na tuweze kuulizana maswali. Jambo lingine hili hapa, amesema US gifts Kenya ambazo ni yani imewapa zawadi Kenya helikopta 16. Amesema Kenya is set to receive ambazo ni helikopta 16 ambazo ni kutokea uko wapi? Uko Marekani. Na hili nafikiri hapa nimeshaliongea tayari kuhusiana na hii. Sasa ni maendeleo ya nchi, tunatambua kuwa ni maendeleo, lakini maendeleo haya kwa mikopo au kama ni msaada, mimi sijui, kwa sababu tunajuaga wenzetu hawa hawanaga misaada tu ya hivi hivi, useme tu huu ni msaada kama msaada, lakini unajua kuna mambo mengi zaidi ambayo nyuma yake kunakuwa na vitu, hasa hasa hivyo wanavyotuambia ni demokrasia. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo, lakini naomba nikuonyeshe tena jambo lingine hapa. Jambo lingine na kuwa Kenya, hii nimeshakuambia tayari, nafikiri ni hii imejirudia. Kwa hiyo naomba uendelee kuona hapo, kwa sababu Kenya naongelea ile niliongelea kuhusiana na bilioni 477 usahihi Nairobi to Mombasa Expressways project ambayo itakuwa na njia kuu nne, lakini wamesema hivi itapunguza mambo mengi pia. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo sasa tunakaa tunaangalia. Lakini US announces pia K shillings milioni 198 kwa ajili ya kusapoti mambo au kureform electoral reform ahead of hiyo mambo ya, yani hiyo tume ya uchaguzi kwa ajili ya kureform ambayo sasa ni mambo ya 2027. Sasa unakaa unajiuliza kama Wamarekani wameweza kukupa fedha kwa ajili ya uchaguzi, maana yake utafanya kile wanachotaka wao wewe uweze kukifanya, hautakuwa na uhuru wa chochote kile. Kwa haya ndio mambo ambayo yako namna hiyo. Lakini jambo lingine, KDF candidates to start courses at the US Military Academy, jambo ambalo nimekuwa nikimsikia sana PLO Lumumba akiwa analiongelea sana Marekani kujenga bases zake huku, kambi za kijeshi huku Afrika. Ili inakuwa ni jambo ambalo hata kwa usalama wa Afrika hatuwezi tukasema sisi tuko salama. Kwa hiyo swali limebaki, je, Kenya ndugu zetu hawa, huu ni mkopo au ni msaada? Na ni msaada unasaidiwaje? Ni msaada wa namna gani? Ndio mambo ambayo mimi na wewe ndugu zangu, au mimi na nyinyi ndugu zangu Afrika, tunaweza kujiuliza tuweze kupata majibu. Je, majibu yatakuwa ni majibu ya namna gani? Kwa hiyo ndio mambo haya katika mengineyo namna yalivyo, Hawa ni ndugu zetu Kenya au taifa la Kenya. Asanteni sana ndugu zanguni, nawashukuru.